Andu a Embu muri aro? Muri aro ringi? Bwana Yesu asifiwe. Uvoro? Basi, Askofu Reverend Dr. David Muriithi Ireri, askofu wetu wa kanisa la Kianglikana la jimbo la Embu, mwenzako Askofu Reverend Dr. George Mechumo, askofu wa jimbo la Bungoma la kanisa la Kianglikana, waumini wote, ndugu zangu viongozi, wananchi na majirani zangu, mimi nimeshukuru sana kufika hapa siku ya leo. Kwanza kabisa, kabla sijaendelea, nishukuru Askofu Muriithi kwa kutualika hapa na kwa urafiki mkubwa ambao tumetembea na Askofu Muriithi. Mimi binafsi kama mtu ya sehemu hii nimejua askofu na amekuwa rafiki yangu na mshauri wangu wa karibu. Vile vile nishukuru askofu wetu Dr. Mechumo ambaye ametuhubiria. Mimi nimesikiza injili ambayo tumehubiriwa leo, na mimi najua ya kwamba hilo neno ni neno ambalo limetoka kwa Mwenyezi Mungu, because what we've been taught today is so profound. It is exactly what we required when we came here. So nashukuru sana Askofu Mechumo. Sasa kwa sababu umekuja kuangalia na kutembelea askofu wetu Muriithi, sasa ni kama tuko na deni yako, mimi na Ses Mbarire na hawa viongozi. Sasa pia mpange na Askofu Muriithi, mtuite huko Bungoma, tukuje tukusaidie pia kujenga kanisa huko pande ya Bungoma. Ama namna gani jameni? So Askofu Muriithi, mimi, it's okay Bishop, you don't have to stand. Nilikuwa tu nataka kukuambia kwamba najua umeongea na rafiki yako Rais William Ruto. Leo hakuweza kufika, lakini vile umeeleza vizuri, Rais Ruto amekuwa na sisi hapo awali 2024 wakati ulianza hii mchakato, alituma mchango wake. 2025 akakuja yeye binafsi na akatoa mchango wake, na leo alikuwa akuje, alafu asubuhi tu kukatokea shughuli ambayo ilimuhitaji binafsi, na kwa sababu nilikuwa nakuja, akaniambia nikifika nilete salamu zake na pia ujumbe wake niko nao, ambao ni ujumbe wa kutusaidia kupeleka hii project yetu mbele. Kwa hivyo, askofu, tu nilikuwa nakueleza kama vile rafiki yako rais amekueleza, leo hakufika yeye binafsi, lakini ujumbe wake umefika, na mimi niko na hiyo ujumbe wake. Mimi nawashukuru sana the two bishops for nourishing us, and I feel that the 2-3 hours we have been here has been worth it, because mambo ambayo yameongewa hapa ni mambo mazuri. Huyu askofu wa Bungoma ni fire, si fire? Huyu askofu wa Bungoma ni fire, si fire? Na askofu wetu Muriithi ni fire, si fire? Hao maaskofu waendelee, wasiendelee? Waendelee kutulisha kiroho, waendelee kutujengea makanisa yetu. Men of God, just know that we take your advice seriously and the things that you tell us, because there's a difference between advice and other people sometimes who have other issues. And you've been very respectful. We cannot let you down. We take your advice seriously. And whatever you want us, those of us who are in leadership, to improve on, to correct, we will correct. We will listen to advice because we are human beings and government is a human institution.
So it is amenable to improvement and to your input. And we want to thank you, men of God and all the clergy, kwa sababu ya support yenu kwa serikali na kwa sisi viongozi. Kanisa la Anglikana limefanya kazi nzuri sana. Sisi ambao tunatoka sehemu hii tunajua ya kwamba ile kanisa ya Anglikana iko sehemu za Meru kule, ilianzia hapa Embu. Ile kanisa ya Kianglikana iko Kirinyaga ilianzia hapa Embu. Kwa hivyo mumefanya vizuri. Nyinyi Embu ndio wazazi wa kiroho katika hii mambo ya evangelism, especially through the Anglican Church in this region, and we salute you. Serikali inachukua kanisa kwa umuhimu sana kwa sababu malengo yetu kama serikali yanalingana sana na malengo ya kanisa. Kanisa linatuhubiria kuishi vizuri na majirani. Vile vile hiyo ndio lengo ya serikali, kuhakikisha kwamba watu wote wa Kenya, familia mbalimbali, jamii mbalimbali, tumeishi kwa amani, kwa sababu vile tumeambiwa na askofu wetu Michumo, hii nchi ndio kwetu nyumbani. Na Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume ya kwamba Mungu ndiye alitengeneza mataifa mbalimbali na lugha mbalimbali na akafanya mipaka na akaamrisha mahali watu mbalimbali wataishi. That is what the book of Acts says, 19:26. It is God who caused different societies, communities, groups, languages, and nations to be established in different places, and he put boundaries and decided who will be where. So for us as the people of Kenya, we don't have another home. This is the only home we have. So Bishop, you are helping us to know that this is our country. We must protect it. We must make sure it is safe. And whenever we have issues and we are talking to each other, let's be moderate, because there is tomorrow. Let us not damage relationships that have been built for centuries just because of small issues here and there. Ni kweli, si kweli? Ni kweli, si kweli? So let us treasure our homeland. Let us love our country, and let us say there are things we cannot do, not because of anything else, not because we fear, but because we love our homeland and we want our country to be safe. Kwa hivyo malengo ya serikali, malengo ya kanisa ni sawa. Kanisa inatuambia ya kwamba tuishi maisha mazuri, tusifanye dhambi. Vile vile serikali inahimiza watu wasifanye uhalifu, wasiibe, wasifanye ile ambayo ni mambo ambayo ni ya uhalifu na kinyume na sheria. So we have the same interest. And then finally, kanisa inatufundisha ya kwamba vile tunangojea kwenda mbinguni, ni vizuri tukae maisha mazuri hapa duniani. Kwa hivyo naona makanisa mengi, na mimi nataka nitoe kongole kwa kanisa la Kianglikana kwa sababu ni moja ya makanisa ambayo yameegeza sana katika maisha ya waumini, kusaidia waumini kupata mambo ambayo yanahitaji hapa duniani, kutafutia vijana kazi, mambo ya maji, mambo ya mahospitali, mambo ya elimu, education, because it is not enough to preach to someone to get converted. It's also important to help that person to have a good education and have access to livelihood and empower them so that they can worship God when they are empowered as we wait to go to heaven. Kwa hivyo nataka niseme ya kwamba tuko na malengo moja na serikali inaona.